Katika uhondo tupo na ugeni eh?
Nimeuona ugeni.
Wiki iliyopita ilikuwa wiki nzito sana.
Wiki nzito. Yaani huu mwezi umekuwa mzito, mwezi umekuwa mgumu, mwezi una matukio.
Hivi tumeongelea mwezi, tumeongelea wiki.
Mimi sijaelewa.
Mbona unajaribu kuweka na shida zako mum?
Hii wiki kumbe.
Wiki iliyopita nimekwambia
Wiki ilikuwa nzito, wiki ilikuwa ngumu kidogo.
ilikuwa ina matukio. Wiki iliyopita Ebitoke alitamalaki sana.
Kwa kweli.
Mama ulitamalaki kila unakokwenda, Ebitoke, Ebitoke, magazeti, mtandaoni.
Umefanya.
Kwenye wapi, kwenye wapi, kwenye redio, kwenye nini, ni Ebitoke, Ebitoke, Ebitoke. Ulishaini mama.
Yaani kama ni kiki dada umejipatia.
Hongera.
Wewe ni wakufanya mimi na mpenzi wangu tusikiki wiki iliyopita.
Wewe mpenzi wako nani?
Tuja kiki.
Mwenzio mpenzi wake alokuwa anagombania anajulikana. Wewe kwako yupi?
Sasa mimi si ndo najulikana na mimi sija kiki.
Anakujua nani wewe mpenzi wako? Maana anaweza kana kujua Sofia, lakini boyfriend wako simjui. Hivi nani?
Yeye mwenyewe yuko secured.
Umeona sasa? Na huyo ndio yule kakako.
Sana. Ya huyu kakaangu.
Kaka mambo.
Ah, shwari kabisa.
Hivi wewe unaenda na dadako kwenda kugombania mwanaume? Umemsindikiza?
Nitakwambia ilivyokuwa. Mm.
Wewe mwaribia mdogo wangu maisha. Jamani. Wote wajuza huyu kaka wa wapi?
Huyu kaka huyo.
Hawa ndio wale wanaokuaga wanawapiga maboyfriend za wadada zao.
Ndo wanapiga mashemeji zao, akileta ujinga na mdunda shemeji.
Ndio. Shemeji anavamiwa, anapigwa na kaka wa dada. Kabisa.
Uko vizuri lakini uko vizuri.
Mm.
Kwenye ugomvi nitakuwa nakuchukua.
Na ulinzi tosha.
Ila ni unajua kila mtu anahitaji kaka wa aina hiyo ambaye yupo tayari kukupigania. Sema sasa utaweka wapi sura yako wakiwa wamerudiana, mapenzi yamerudi kibamba, yani wameshaelewana.
Kaka ndo ushapigana.
Ah, kikubwa dadangu awe na furaha tu. Mm.
Sawa, shemeji yake mtu.
Hizi nazionaga kwenye zile tamthilia. Unajua zile tamthilia za wenzetu kule wa Filipino. Zile tamthilia ndo unakutana kaka anamwambia boyfriend wa mpenzi wake, ole wako ucheze na moyo wa dada yangu. Mimi ndo nitapambana na wewe. Nilikuwa naziona tu kwenye tamthilia. Sasa Tanzania bwana zimetokea live live.
Kumbe yapo. Okay. Tuna story nyingi kama nilivyosema, Sofia Amani, Dina Marios hapa. Tuko na Ebitoke. Kakake unaitwa
Naitwa Kitenge.
Kitenge.
Yes.
Okay.
Kitenge nani?
Hamisi Kitenge.
Hamisi Kitenge.
Sasa ni hivi, Ebitoke, wewe wa wapi?
Be Bukoba huko. Nimezaliwa Bukoba.
Ndugu yako.
Maana kuna watu wanasema huyo sio, hiyo ni lafudhi tu anaitumia kisanaa lakini sio Muhaya. Watu wanabisha.
Ni kweli mimi ni wa Ukerewe, wazazi wangu walitoka wakahamia Bukoba. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kule.
Umezaliwa Bukoba, umekulia Bukoba, japo wazazi wako walikuwa wametoka Ukerewe waka hivi.
Mm. Mm. Ndio, nilizaliwa Bukoba nikakaa kama miaka 5, yani nilivyokuwa mdogo mpaka nilivyofikisha miaka 5. Nilivyomaliza hapo nikaenda Chato.
Chato.
Mm.
Okay.
Ndio nimekulia, ndio nimesomea.
Kwa hiyo umekuwa umezungukwa na Wahaya kwa kiasi kikubwa maisha yako. Kwa sababu unajua hata ukiacha kuwa kwenye mic tukiongea hivi, lakini hata ukiongea nje ya uigizaji, hata kuongea yako ni kama Muhaya tu. Yaani lafudhi yako ni hiyo hiyo.
Nishazoea. Nishazoea, nishanila.
Okay.
Anaongea hivyo?
Yeah, lakini sio Muhaya, ni kwamba tu wazazi walihamia pale.
Ya, sio Mhaya.
Okay.
Okay, kutoka visiwa vya Ukerewe.
Ndio.
Kuna ndugu yako mmoja anaitwa DJ Venture. Naye wa huko huko.
Ukerewe?
Kwao huko kabisa.
Yuko wapi tuongee? Mimi Kikerewe najua vizuri sana.
Basi atakuwa anasikiliza huko huko.
Haya.
Wakerewe ni kabila kabisa linaitwa hivyo Wakerewe.
Ni kisiwa kile.
Okay.
Ndio.
Okay.
Kipo Ziwa Victoria.
Okay.
Yeah. Kwa kule ndio asili yako. Mpo wangapi kwa familia?
Yeah. Tulikuwa kama 14.
We.
Ndio wengine wamefariki.
Kwa baba na mama au
Baba na mama, mama mmoja baba mmoja.
mamako alikuwa vizuri?
Yeah, tumebaki 10 sasa hivi.
Okay, wamefariki wanne.
Wanne.
Yeah.
Wow, wewe wangapi?
Mimi ni wa 10.
Ni wa 10.
Wa mwishoni mwishoni huku.
Ndio maana kasumbufu.
Mama yupo?
Mamangu yupo.
Yupo, ana mwili kama wako hivi lazima.
Mamangu mnene.
Kweli?
Mnene sana.
Yuko vizuri, ana asumbuki? Maana wanasema mama akizaa sana anakuwa anasumbuliwa na nyonga baadaye kwenye utu uzima.
Si unajua kashazeeka Bukoba.
Yupo wapi? Bukoba. Okay, yuko vizuri.
Ndio.
Watoto 14, afue wa 10, na maana una wadogo zako hapa wanaofuatia.
No, na mdogo wangu mmoja ambaye yupo wa mwisho kabisa, ambaye nakaa naye sasa hivi. Lakini na dada zangu pia ambao wao waishaolewa.
Wako hapa da au wako maeneo tofauti tofauti?
Hawapo, wako huko.
Wengine wako Chato, wengine wako huko Bukoba. Basi.
Ulikujaje Dar es Salaam?
Ni safari ndefu.
Ndio tuijue.
Nishaongea sana lakini
Mimi sijaongea na wewe.
Mimi unajua bana. Mimi ni mtundu sana.
Tunaelewa.
Vichwa vile usiwe mtundu.
Tushakuona kwamba wewe ni mtundu.
Mimi nilikuja Dar es Salaam kwa njia za kuruka luka, yani nikimaanisha kwamba kutoroka toroka yani. Mimi nilitoroka nyumbani kwetu nikaja Dar es Salaam.
Kweli?
Kwa nini?
Kwa sababu mazingira, alafu mimi nilikuwa nataka nikuje kuwa msanii mkubwa.
Ulikuwa una ndoto.
Nilikuwa na ndoto. Kwa zile ndoto ndo zilikuwa zinanisukuma mimi najikuta tu nafanya vitu. Umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Kwa ukatoroka nyumbani ukaja Dar es Salaam.
Nilitoroka nyumbani nikaenda Mwanza. Nikafika Mwanza pale hivi unajua nilivyokuwa natoka nyumbani kwa sijui naenda wapi. Lakini nilikutana na watu wa Samaria Mema kwenye gari, nikaomba msaada akanisaidia. Walivyonifikisha pale Mwanza akanitafutia kazi za ndani. Nikafanya.
Wow.
Nikafanya kama miezi kama miwili. Baba mwenye nyumba anaanza kuninyapia we. Mimi nataka afu nilikuwa bado mdogo.
Akataka kukuzingua ungemla vichwa bure mama wa watu.
Nilikuwa bado mdogo. Nilikuwa na miaka kama 10, nilimaliza shule na miaka 14. Shule nilikuwa na miaka kama 14. Unajua nilivyomaliza darasa 7 mwishoni hivi. Kwa hiyo nilikuwa bado na miaka hiyo hiyo nilivyoenda Mwanza.
14, okay.
Nikawa nimetoka pale, nikafanya mpango, dadangu alikuwa Dar es Salaam, nikampigia simu. Akawa amenifanyia mpango na mimi wa kuja huku Dar. Akanifikisha kwa mjomba wangu.
Hapa Dar.
Yeah, anaishi hapo maeneo ya Mbezi Beach. Nilipofika pale, nikafika nikakaa pale, nikaanza kulelea watoto wa mjomba. Nikasema bana, hii sio mikato yangu bana, nikatoroka na pale.
Uko na hizo mikato yangu hii. Yaani wewe.
Ukaona hiki sio kitu nataka, wananichelewesha.
Hii sio kitu nataka.
Niwe yaya.
Mwenzangu. Nikaingia mtaani bana, nikaenda Kibaha. We, nilikutana na maisha magumu.
Kibaha kwa nani sasa?
Basi tu rafiki yangu amekuja, mimi hata simjui, nimejuana naye kanisani, kanichukua huko, kaniambia anauza chakula. Na mimi nikamwambia na mimi nataka hiyo hiyo kazi.
Ukauze chakula.
Wakati kamjua nishazoea kulindwa na kamera mwenzangu, kuishi maisha ya kishua.
Kwa mjomba.
Nilipofika kule, we. Maisha yalikuwa ni magumu mwenzangu, kuuza mama ntilie. Wanaume walivyokuwa wananiapia. Nilikuwa kaoga.
Ngoja tuko na Ebitoke anatupa story. Unajua maisha bana, kila mtu ana safari yake.
Yes.
Ana hadithi yake ambayo wakati mwingine si vibaya kuizungumza kwa sababu huwezi jua nani unamsaidia.
Au nani anapitia pia wakati ambao wewe ulipitia muda huo.
Ndio.
Uhondo.
Ebitoke, umesema ulifika wakati sasa ukawa unafanya kazi za mama ntilie. Ulikuwa unapika au ulikuwa unafanya nini? Unahudumia wateja, unaosha vyombo ama kitu gani?
Nilikuwa nachota maji. Nilikuwa naosha vyombo, sometimes kupika pia.
Ulikuwa unapika nini sasa? Kitu gani ulikuwa unajua kukipika vizuri?
Chakula. Ukiacha ugali ule mkubwa, sufuria, unapika, lakini mimi nilikuwa nasaidia kwa sababu ugali ni mkubwa sana, sufuria kubwa siwezi peke yangu.
Hata mwiko wake nao mkubwa.
Mara nyingi napika mboga, labda mboga za majani, naunga maharage na nyama.
Okay.
Mimi najua kupika.
Na wakati unafanya hizo kazi ulikuwa unajua kupika?
Najua. Nilikuwa najua. Yaani ukifanya kitu ambacho hukipendi, yani huwezi kabisa kutuliza akili. Nikahama pale, lakini kulikuwa na changamoto mbili tatu. Nilisumbuliwa sana na wanaume, afu nilikuwa bado mdogo sana.
Wanaume walikuwa wanakutakataka, unaona oh.
Unajua, ya vishawishi vilikuwa kibao mpaka yule rafiki yangu ilifikia hatua akawa ananishawishi, fanya tu, kwani wazo gani? Nikamwambia wewe mimi bado mdogo. Siwezi kuharibu maisha yangu na ndoto zangu nilizonazo. Kisa wanaume, kisa pesa, hapana. Tatafuta mimi kwa njia zangu.
Okay.
Nikawa nimeacha pale, nikaingia kwenye kazi za kuuza baa.
Wacha we. Dada umepuyanga?
Dada umehangaika na umri wako mdogo lakini ukafanya makubwa.
Mdogo. Mi waga nafanyaga makubwa siku zote.
Wacha. Uhondo.
Kwenye baa nako.
Kwenye baa nimefika pale, bahati nzuri ile sehemu walikuwa ni nyumbani kwao na hapo hapo kuna baa, so nikawa nakaa hapo hapo pia nafanya kazi hapo. Lakini kama unavyojua hizo kazi Ni Kibaha huko huko Kongowe, lakini kama unavyojua kazi za baa waga zina changamoto sana.
Sehemu gani hiyo? Kwa hapa. Kibaha huko?
So sikuweza kabisa kuvumilia.
Ya lazima.
Huko ndo ukakutana na wauni zaidi, bora hata kwa mama ntilie.
Zaidi ya kule mwenzangu.
Yaani bora hata mama ntilie kuliko nafasi aliyoenda. Yaani aliruka tope akakanyaga sijui maji hata sielewi.
Ngoja acha tu. Lakini kwa mwanzo nilikuwa sijali, but nilikuwa naziepuka sana kwa sababu unajua kila anayefanya zile kazi ni wewe tu jinsi ambavyo utakavyojiweka ndivyo watu watakavyokuchukulia. So mimi nilikuwa najiweka, yani nilikuwa najiweka innocent kwanza, kuanzia mavazi yangu nilikuwa navaa mimi, yani ni suruali, huwezi kunikuta sio nimevaa nguo ya sivaa nguo, navaa suruali, navaa sketi na nini.
Suruali ulikuwa unapiga.
So wakija, yani nilikuwa nahudumia fresh tu, akija hapo najifanya napigia Kiingereza cha uongo na ukweli.
Ila ulikuwa mhudumu, unahudumia wateja.
Wananiona mimi mhudumu msomi, lakini mimi kwa najitengenezea mazingira wasinichukulie kama vile mimi ni kama wengine.
Wasichukulie poa.
Wasinichukulie poa. Lakini zilikuja pia nazo zikanishinda. Nikapata tena kazi za ndani Mikocheni.
Okay.
Ukarudi tena kazi za ndani.
Kuna mtu akaniunganisha, nikaenda huko Mikocheni. Nimefika pale pia nimefanya fanya, lakini akili yangu bado haisomi. Yeye nafanya lakini akili haisomi. Baba wa nyumba tena hao mwenzangu. Akaanzisha vituko.
Wababa wakawa kama yule wa mwanzo naye.
Wa baba bana. Kama lakini huyu mwingine yule alitaka kuniataki kabisa yani.
Anataka kukubaka.
Tofauti na wa Mikocheni yeye alikutaka tu mwenyewe hivi.
I mean, yule wa Mwanza no, wa Mwanza ni wa tofauti na wa Mikocheni.
Okay.
Yeah.
Na una bahati ya kutakwa, maana maeneo mengi ambayo unakwenda unatakwa takwa tu shoga.
Kweli na mimi yani natakataka tu tena wanaotakataka wanaume wakubwa. Hilo ndo aga tatizo.
Alafu unajiona kadogo dogo.
Okay.
Alafu mimi kadogodogo tu No, mimi sipendi vijana wadogo.
Unataka viankianki. Unapenda wakubwa.
Kwa sababu wana akili.
Kwa hiyo unapenda mwanaume ambaye amemature.
Kama yule uliotaka kumpiga juzi, yule unamweka sehemu gani?
Akili yule ni mkubwa wangu, yeye ni mkubwa.
Amekuzidi umri, eh?
Amenizidi mbali sana yani kama miaka ngapi sijui jamani. Mimi nimekuwa namwangalia kwenye TV.
Ndio.
Ndio, lakini tu ni akili.
Okay, sawa. Ebitoke una mambo wewe.
Ila yule sio kama itakuwa sio katika watu wazima tunaowazungumza.
Uhondo.
Ebitoke. Time yetu ya kurarua hii, mimi nataka uyatoe ya moyoni sasa.
Waga ni mengi, nitoe mangapi labda?
Yote mpaka muda utakaposema basi.
Yote tu yaliyomo.
Yote siwezi kuyamaliza. Yeah, mimi unajua mara nyingi tukiacha kwenye kulalua, napendaga sana action. Lakini kulalua nitalalua.
Ah, rarua ndugu yangu.
Lakini kwenye action ndo namaliza kabisa.
Action utaifanya ukiwa unatoka huko, ehe, turarue.
Bwana, kitu cha kwanza mi naanza, sipendagi wale watu ambao wananiita mtoto mdogo. Unakuta mtu, yani we sikupendi, katoto kadogo kanafanya mambo makubwa. Unajua sipendi. Kwa sababu mimi tayari nishakuwa mtu mzima.
Sasa hivi eh?
Nafanya vitu vikubwa. Yaani mimi nimekuwa mtu mzima tangu nikiwa na miaka 14. Kwa sababu matukio niliyokuwa nafanya ni makubwa, nafanya vitu vingi. Hata mtu akija akiniona mimi ni kadogo alafu akanivisha yale mambo makubwa ninayofanya, mimi waga sipendi. Kwa kweli kabisa. Waache. Kitu kingine, wale wanaume wanaochiti. Unakuwa na mwanaume unamwamini, anakuaminisha, anakupenda, mwisho wa siku anakuchiti. Mimi sitaki. Yaani kama wewe ni mume wangu, nimekupa moyo wangu, nimekupa kila kitu changu, ukajifanya unanichiti unaenda kwa mwanamke mwingine, babu mimi nakulalua tu. Umeelewa? Hizo tabia pia nazo sitaki. Na wale nini? Wale mausgelo, wale wa mama. Jamani wa mama, kuweni makini na mausgelo. Kwa sababu mimi siwezi nikawa nakufanyia kazi za ndani, wewe unachelewa kurudi nyumbani, baba yupo anakuja, nampokea, namfanyia hiki, nampikia, mpaka unaniruhusu mpaka mimi niingie chumbani kwake. Unafikiria mimi nitategemea kitakachotokea huko ni nini?
Nini kitakachotokea?
Mwisho wa siku mama akiona vimetokea anakurudia wewe, anakuvamia. Kwani mimi ndio nimetaka? Si ni wewe? Sometimes nyewe mama ndio mnasababisha kwa mama wabadilike. Wafanyakazi wawe na limit. Umeelewa? Wasivuke mipaka. Kwa sababu akivuka mipaka anaweza hata akakuvunjia.
Anajichukulia kama mama na yeye mwenye nyumba.
Ndio, anakuvunjia kabisa ndoa yako. Kabisa yani. Kitu kingine pia sipendagi wale watu ambao wanasaidia mtu kwa sababu ya kitu fulani. Unamkuta labda Ebitoke, labda mimi nasema kipindi sija star, umeelewa, sijajulikana kwa watu wengi. Labda maybe nataka mtu anisaidie, alafu anataka nimpe kitu, nimpe labda mwili wangu ndo anisaidie. Hizo tabia sio nzuri kwa sababu wasichana wengi wanakutana nazo. Sisi wasichana ambao tunapambania kwa watu fulani tunakutana nazo ni nyingi sana.
Mtu anakutaka kimapenzi kwanza.
Anataka kimapenzi ndo anipe kitu. Mimi nilikataa kabisa. Siwezi. Nitatumia juhudi zangu na akili zangu, nitafika pale mpaka napata. Mimi dada nimefika hapa. Sijawahi kukubali kabisa kishawishi hata hicho.
Kimoja. Yaani kitokea ni bahati mbaya.
Kwa hiyo imetokea. Haina bahati mbaya.